Na hii ingine ya Atwoli. Mr. Speaker, kuna jambo, kuna mtu alisema kuwa pia wajinga huzeeka, na nimeona Mr. Speaker, ni ukweli wajinga huzeeka. Atwoli ni mzee mjinga, mzee msenzi. Atwoli kama anaweza simama na atuambie kuwa vijana watakiwi kuwa viongozi, vijana wanatakiwa kuwa watchman, soja, NIS, polisi na jeshi. Atwoli wa very black fucking. Atwoli, wewe ni mzee ambaye tulikuwa tumekuheshimu kama jamii ya Waluhya, lakini tumeona wewe ni mzee kumbafu.
You will grow up and you will be free.
Kama unaweza kuja hapo kwa media utuambie kuwa vijana sisi hatustahili kuwa viongozi, wakati nyinyi wazee makatens, nimezaliwa tu ulikuwa kwa uongozi.
Don't compare yourself with those on TV.
Usipotoka saizi, unataka mimi nikuwe kiongozi siku gani? Very black fucking. Niachane na Mr. Speaker.
Focus on your progress and you will see.
Nikiingia kwa mada Gen Z Badi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nimesikia hapa some members, especially those in one term, wana misinterpret. Gen Z Badi alisema mtu angepatikana enda we William Samoei Ruto Odhiambo. Hakusema mtu auwe Charlene. Alisema mtu auwe Charlene. Alisema Ruto na ama Murkomen na viongozi wake wa tuta. Mr. Speaker, mimi na support 100% nikisema Gen Z Badi ulisema vizuri. Hadi pia mimi mtu angenituma ningeenda nifanye hivyo kitu, Mr. Speaker. Mr. Speaker, saizi akiongea kuwa Ruto angeuliwa amefanya vibaya. Maisha ya Albert Ojwang si maisha. Maisha ya Eric ameuliwa juzi kwa cell si maisha. Maisha ya Rex Masai si maisha. Maisha ya William Ruto ndio maisha. Nyinyi watu wa two term, nyinyi wote ni nobody. Mimi nataka ni address huyu cheap blogger ndio Sally Raget. Sally Raget nimesikia pale TikTok akiaddress Gen Z Badi, anasema kuwa Gen Z Badi ako na big pussy. Sally Raget, you don't have a pussy. You have a pussy and yours is black one. Very useless.
Speaker cannot allow those comments.
I withdraw, Mr. Speaker, but it's the truth.
Ah, yes, thank you.
Alisema na namjibu. Sally Raget, you are very stupid. I don't need a question, Mr. Speaker. Sitaki swali. Mr. Speaker, mimi nikimalizia, mimi nataka niwaambie, as you can see this opposition leader are confused and this government are confused. Ule kiongozi peke yake ambaye anasaidia hii Kenya, mimi naishi kuambia kila siku hapa, it's none other than Patrick Osoi the sixth. Hii vitu ambavyo Gen Z Badi amesema, sisi next year tukichukua serikali, watu kama William Ruto, watu kama Murkomen, hao watu tutanyonga. Asante sana Mr. Speaker.
Sawa, asante. Thank you, member. Lakini it's okay. Wewe tukuje hapa tafadhali.
Mr. Speaker, pussy ni nini bwana?
Ah, hiyo tusha withdraw.
Asante sana Mr.
Hiyo ni matusi.
Speaker.
Wacha kuingia kiundani.
Asante sana Mr. Speaker. Watu wanyamaze kwa sababu kuongea mimi naongea na inaendelea teketeke.
Mimi sijui hiyo inamaanisha. Wewe ulikuwa na umenyamaza.
Ni kama kawa, ni kama ni mchungu kwa nguruwe, ni kama ni tamu kwa watu wengine. Mr. Speaker, tuko Kenya na hii Kenya kuna kabila mingi sana, na kabila wengi, kila mtu ako na choice yake, kwa sababu hao wote ni binadamu. Sasa kwa saa hii Ruto aliona ni vizuri aizi na jamii kutoka Nyanza,
Kenya mzima.
Rift Valley, Mount Kenya, Kenya mzima, kila mtu apate nini? Apate maendeleo. Lakini cha kushangaza ni moja, kuna jamii anatoka hapa mlima, hapa mlima inatoka ni huku, kuna jamii anatoka huku mlima. Huyo jamii ni jamii mbaya seriously. Sijaipata mtu mbaya kama huyo jamii. Ni jamii yako na tumbo kubwa na hizi jaa. Anakula huku na wanakula huku na wanakula huku. Mjaluo kikula kidogo ni kama amerusha mawe kwa polisi. Lakini kwa leo mimi niliona kuna meeting ilikuwa pale Nakuru na president wetu ambaye atakuwa president tena 2027 amesema with a lot of confidence. Na Ruto akisema hivyo, mimi najua hiyo ni swabe, kwa sababu tweet for tat better game, watu wakutane huko.
Amesema hii kitu tutatembea pamoja na tuna win election. Na hiyo ni ukweli. Ruto akisema hivyo kwa sababu mimi ni mtu wa UDA. Mimi ni wa UDA. Na watu wa ODM wamekaribishwa pale na tunatengeneza broad based government ambayo itaendesha hii nchi na agenda ambayo tuko nayo si ya leo peke yake, mpaka 2032. Wenye wanaongea para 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 kama njogo ya grade, anatafuta kuku ya grade, wanataka kutega mayai. Oh bwana, hiyo agenda yenu bado ni ndogo sana, na tumeanza siasa kuanzia leo. Sasa mimi najua sasa tumeanza siasa, kwa sababu hiyo meeting si meeting ya mchezo ama ni ya upuzi, na tumeanza siasa. Sasa siasa imefunguliwa, na leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 10, si ndio? Leo si ni tarehe 10 mwezi wa na election ni tarehe 10 mwezi wa 8 next year. Inamaanisha tumebaki na 1 year, si ndio? To election. Lakini sasa siasa tumeanza rasmi.
Malizia.
My friend, kama unajua unapinga Mr. William Samoei Ruto, jipange. Nikimalizia mambo ya Homa Bay, kama we ni mtu wa one term, sahau. Sahau. Huko ni Nyanza na sisi tumezaliwa huko na tunajua Homa Bay ni wapi. Na ujue hapo ni boda ya Migori. Utaona tu.
Yeah.
Asanteni sana.
Aya. Yes, kwa majina ni hawa. Before niendelee, nataka kupinga huo memba ametoka hapa. Homa Bay menye anataka Homa Bay anaenda. We kama kuna Kenya yako ulitengeneza mahali,
Ongea nia yako, acha kuongea mingi.
kama kuna Kenya yako mahali ulitengeneza ukaiita Homa Bay na ukasema Homa Bay one time wasikanyage huko, ndio utatuambia. Kenya ni ya wana Kenya wote, whether uko one term, uko two term ama uko no term. So hiyo uoga yenyu na hii serikali yenyu ya kuabduct vijana msitulete. Hii serikali ya matakataka. So nikiingia kwa point, nimeona Charlene Ruto amepata bwana after amekuwa single for decades. Na niliona Kasongo anaongelelea maneno ya kuoa. Kumbe Kasongo ulikuwa unaambia mtoto wako ende olewe. Juu Kasongo kila saa alikuwa anasema vijana muoe, vijana muoe. Badala kuenda tu kuambia Charlene Ruto, mtoto wangu, enda uolewe. Ye sasa alikuwa anaficha hiyo maneno. Ndio tumejua kumbe mtoto wa Kasongo hajaikatiwa, hana boyfriend, hana sura, hana nyashi, machungwa ya kifua hana, hajabeba, si mrembo.
Okay, all right.
Ndio kwa maana hajakuwa akikatiwa.
Hapo, hiyo ni hate speech. Withdraw with apology.
Na uombe msamaha ama
You are here to speak on agenda, not to somebody.
kusaidia.
Hate speech iko wapi bwana?
Wacha
Hawezi kuja kutukana mtu hapa mzee.
haufai kutukana mtu.
Sijatusi mtu, nimetusi nani?
Amesema hana nyashi, hana nini. Wewe, I am the speaker giving direction. You either withdraw ama
Withdraw tu alafu move on.
Kusema machungwa ni mbaya, si mimi nimesema machungwa.
hapana.
Oh, machungwa. Ah, hiyo
So ukiangalia mwanadada, nimefanya research na imekuwa ikisemekana huo ni mtu wa maringo. Ni wale watu wenye wamedharau wanaume, huo Charlene Ruto. Ni hao wasichana wenye wanasemanga wanaume ni umbwa. Mi siwezi olewa na Mkenya, siwezi katiwa na Mkenya.
hajawahi sema, hajawahi. Point of correction, point of
Na hata nimeona speech ya babake leo. Babake alikuwa anasema alikuwa na wish mtoto wake akatiwe na Mkenya, lakini mtoto wake ameweka maringo mbele kuliko mapenzi mbele. So ina shida.